Tobo la mwali limeleta kara, Zindu nawe umeleta balaa.
Wewe Mmanga, ulichokifanya pa kijijini hatujapenda. Si wakubwa, si watoto, si wa mama, si wa baba, hata wazee wenyewe hawajapenda ulichokifanya. Haiwezekani wewe ufanye jambo alafu uanze kurukaruka kwamba kama hahusiki vile unahusika. Cha ajabu sasa, kesho yake tunakuta makaburini. Kasongo hajakuona makaburini wewe? Alafu unajitia eti kufanya ibada. Ibada gani na wakati wewe ndio unahusika na kifo? Hapana, umenishinda tabia.
Koko, hivi umesahau? Kumbuka uligombana na mumeo. Ulikuja hapa hapa. Nimekutilia dawa hapa hapa. Mpaka ndoa yako sasa hivi ipo katika barabara. Hakuna ugomvi, hakuna nini. Mimi ndio nilokusaidia. Leo unaniona mimi mbaya?
Hapana. Mwenyezi Mungu ndiye aliyenisaidia, sio wewe mganga. Hapana. Yaani tunachokisemea hapa kwamba wewe umefanya jambo afu unaruka futi 200. Inawezekana hicho kitu? Hata wahenga wenyewe wanasemaje? Aliyekutwa na ngozi ndo aliyekula nyama. Kwa sasa wewe ulichokifanya tunajua, na hata watu wazima yoyote, hata mtoto wa leo kimuuliza anajua wewe ndio uliyehusika na kifo cha Zinduna.
Yaani mjumbe kweli mnanigeuka. Ulikuwa ushiki hata mimba. Nimekutengenezea madawa hapa sasa una watoto wawili. Una hata shukrani ndio kwanza unanishtumu. Leo mnanibadilika mnasema mimi ni nimeua sijui nini. Mimi unajua siwaelewi.
Sikiliza Koku, huyu asitetee ujinga kabisa. Kutusaidia kwako isiwe sababu ya kutuumiza. We baba vipi wewe? Umemuua mwali, kubali umemuua. He? Na tusipoangalia kwa makini sisi pia utatuua. We baba vipi wewe? Ha! Mganga Manga, hata jina lako lenyewe linaheshimika, si umekuwaje mpaka ukafanya kitendo?
Kwanza wewe mama si ndio mama mjumbe wewe? Shogangu wewe mume wako ni mjumbe. Mumtoe huyu kijijini, hatumtaki. Wananchi atakuja atatumaliza wote. Kijiji chenyewe watu wangapi huo? Hata 20 sidhani kama mnafika. Huyu atatutoa kafara huyu. Hapana, tumtaki. Shogangu tuondoke. Maana hapa hamna jibu. Kama ujumbe taarifa kashapata. Wewe mganga, sisi tunaondoka, habari ndio hiyo. Ulipomtoa kafara watu tunajua.
Muangalie kwanza. Hata aibu uone.
Ah! Yaani huyu Kasongo huyu. Yaani kawaribu hadi ya watoto wa kike. Wallahi huyu Kasongo simwachi. Simwachi hata kwa tone. Simwachi, nitakula naye sambamba. Ah! Yaani kawalisha sumu hata hawa wasije waniamini. Nitakuja kufanya kitu mbaya sana Kasongo. Atosahau katika maisha yake.
Mama Mashaka pole, Zinduna kakuaibisha.
Ehe, mbona hemo hemo?
Unatuuliza tunapotoka?
Eh.
Yaani huu mguu unavyotuona.
Eh.
Tunatoka kwa huyo mganga. Mganga Manga huyo.
Ehe.
Tumetoka kumpa makavu yake. Maana tumeona tukikaa kimya asije akatumaliza kwenye kijiji. Au sio Koku?
Ndiyo shoga yangu.
Hey.
Eh, hapo mmefanya la maana sana. Kwa sababu huu mguu mimi nilikuwa naelekea huko huko kwa mwanaharamu yule. Mshenzi mkubwa yule. Eh, imekuwaje?
Tulishamwambia.
Mm.
Bwana ile jambo wazee, watoto, vijana wote kijijini tunafahamu yeye ndo aliyehusika na mauaji. Kwa tuchamua.
Ndio.
Atoke pale. Huyu si mume wake na nili mjumbe?
Ndio.
Nenda kasaidiane naye, hatumtaki. Muondoe usiku wa leo leo atoke.
Koku, narudi tena. Koku, wewe una akili sana. Koku, wewe una akili sana wewe. Yaani Koku sasa hivi umechachuka. Yaani umechachuka kweli kweli Koku. Eh, yaani inaonekana hili limekugusa kama lilivyonigusa mimi. Mama mjumbe. Unajua wewe una kofia kubwa sana hapa kijijini. Mama mjumbe, mama mjumbe. Narudia tena mama mjumbe. Umesikia ushauri wa mwenzio?
Nimesikia.
Eh.
Na hapa ninapotoka hapa naenda kumwambia mume wangu.
Ah, sio kumwambia mumeo ili ulifanyie kazi. Yule mwanaharamu lazima aondoke. Ongea na mumeo. Mumeo ni mjumbe. Amtimue, amtimue kabisa. Eh, lazima aondoke. Aondoke kabisa. Atatuua, atatumaliza kabisa. Mwangalie kwanza jinsi alivyo. Siku mbili kabadilika hata sura yake. Yaani sijui yukoje au kama mavi yule. Mbona eleweki? Yaani yuko ovyo ovyo. Muuaji yule. Eh. Mimi naona mmenirahisishia kazi kwa sababu gani? Mimi mwenyewe huu mguu mnapomuona huu mguu nilikuwa namfuata pale pale kwake. Yaani leo timbuli lake leo pangewaka pale. Mimi nilitaka nimuhamishe mimi mwenyewe.
Yaani mimi nimeshashtuka.
Ndio.
Leo limemkuta Zinduna shoga yetu.
Eh.
Na ni mwali yule. Binti mdogo. Haya, kesho sikati yetu anaweza katutoa.
Kabisa, kabisa.
Hapana, hatumtaki, hatumtaki.
Yaani yule anajifanya mganga mganga ndio humo ndani anakugangia.
Sasa
Basi mimi naifanyia kazi hiyo. Haya.
Mama Shaka pole, Zinduna kakuaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali.
Karibuni mama mjumbe, karibu.
Asante Mama Shaka. Pole kwa msiba.
Ishapoa.
Jamani Zinduna jamani, amekufa bado mtoto mdogo.
Hii ndio mipango ya Mungu. Mungu hawezi kupingana nayo. Ukisema binadamu hatujamuona. Ila tunashukuru tu kwa Mwenyezi Mungu.
Hapana Mama Shaka, kwa kweli. Yaani mpaka umepungua Mama Shaka. Pole sana. Yaani mimi nilivyosikia huo msiba, yaani hata sielewi kabisa.
Ishapoa.
Kuna mtu amehusika kabisa Mama Shaka. Wewe utalifumbia macho ili swala?
Si kweli. Ndapambana ili nataka nijue mjukuu wangu kilichomuua kitu gani. Siwezi kukubali. Nakubali nene magharibi mashariki, lakini ndajua nini kifo kilichomuua mjukuu wangu.
Kila inatia huzuni sana. Jinsi ilivyokuwa tumejipanga. Lakini ndio hivyo, Zinduna kaondoka. Amekufa bado mdogo kabisa.
Inaniuma sana. Bibi, vipi maendeleo? Unaendeleaje?
Maendeleo kidogo si jambo hivyo hivyo, lakini siko sawa. Kilinisibu, nilistuka mstuko wa mjukuu wangu. Nilipanga mambo mengi kuhusu mjukuu wangu.
Da, pole sana bibi yetu.
Nilipanga shughuli kubwa. Watu wamekata vijola, kijiji kizima kimetikisika kwa Mama Mashaka kuna shughuli.
Da.
Lakini shughuli Mwenyezi Mungu kaikatisha. Unaona?
Da, pole sana. Hichi kilio ni cha wengi hapa kijijini bibi, tumehuzunika kwa kweli.
Hata mimi rohoni kwangu sijamaliza, ila ndamaliza kwa kitendo alichomtendea mjukuu wangu kwa kumdhulumu nafsi yake. Na nataka nijue alimuua mjukuu wangu ni nani? Mimi mwenyewe nilipanga ng'ombe ndamla mwenyewe. Watu wamekata vijola, mchele nimenunua kilo 200. Mjumbe kaibeba shughuli kama mjumbe pamoja na mke wake. Sare nimekata, mama mjumbe nimekukatia sare kuhusu mjukuu wangu akitaka kutoka. Leo mjukuu wangu hayuko duniani. Sitakubali Hamadani aliyomuua mjukuu wangu.
Pole bibi yangu. Maana mwenyewe yani kijiji kizima tumesononeka kwa hili jambo. Na hasa huyo mganga alichokifanya bibi inahuzunisha kwa kweli. Pole.
Asante.
Haki ya Mungu.
Mama Mashaka pole, Zinduna kakuaibisha.
Pole sana Baharia kwa msiba wa anko wako.
Nishapoa. Ila alichokifanya mganga Manka lazima nitadili naye yani. Mimi ni baharia, mtu wa kutoka to, mtu wa kutoka toka. Na hivi nimekuja huu msiba ni nimekuta ushafanyaje, ushakuisha. Lakini sio kesi, mimi nitadili nayo.
Basi sawa, maana mpaka huruma alichokifanya mganga Manga sio kitu kizuri kweli. Kila mtu kinamsononesha.
Basi poa dada yake, mimi nitaishi naye.
Tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara. Shaka pole, Zinduna kakuaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha. Alile tobo la mwali limeleta bala, yani tobo limezua bala. Mjumbe msoko mfunze kasongo, usimcheke mnyoshe kasongo. Zinduna wewe, tobo la mwali limeleta bala.
Halo. Sawa. Mi Koku. Ndio, samani bwana, nimekupigia usiku lakini naomba nisamehe. Mi Koku. Sasa unajua bwana mjumbe, mi nina jambo langu. Hivi unajua wewe kwamba uko poa sana eh?
Mimi nakuonaga afu yani naona kama huyo mamjumbe kama hakufanyii kazi vizuri, yani kama hamuendani fulani hivi. Mi nimekuelewa mjumbe bwana. Ndio, kwani wewe unanionaje kwanza? Sasa ndio maana nimekupigia kwa sababu nimeona kwamba tunaendana. Ndio. Kesho mimi nipo. Basi tukutane kule bondeni kule. Karibu na lile daraja. Basi sawa. Haya sawa. Ulale salama. Haya poa.
Tobo la mwali limeleta kara, Zinduna we umeleta bala, Zinduna we.
Aheri nimekuona kwa kitendo ulichonitendea. Hivi hata wewe kunitendea mimi hivyo? Mimi niko hospitali, mjukuu wangu sijamuona.
Mama Shaka, mimi na wewe sio maadui. Mimi na wewe ni marafiki toka kitambo. Eh? Haya maneno ya watu yasikubabaishe kabisa. Mimi siwezi kufanya jambo la ajabu kama hilo. Hivi kweli ukiniangalia kweli? Eh? Mimi naweza katenda mambo ya ajabu kama Zinduna mimi kanifanyia nini mpaka nimuue?
Mimi niko hospitali, nimelazwa. Mjukuu wangu sijamuona. Mpaka anazikwa, mimi sijamuona. Kwa kitendo ulichonitendea sitakusamehe amadani.
Mama Shaka, nina changamoto sana katika hiki kijiji. Kila mwananchi ananilalamikia mimi. Au kwa sababu sura yangu ni mbaya, imekaa kimauaji. Mimi sura yangu mbaya kweli, lakini sina moyo kama huo, sina moyo mbaya kama huo mpaka kufikia hatua ya kuua. Haiwezekani abadani.
Mimi uongea uongeavyo sitakusamehe kwa kitendo ulichonitendea kwa mjukuu wangu. Mimi nakwenda kumwona mjukuu wangu, lakini kwa nafsi yangu sitakusamehe amadani kwa kitendo ulichonitendea. Hata wewe wa kunitendea mimi sitakusamehe.
Jamani, binadamu wao wakoje? Nimefanya, nimewakosea nini? Wanakugeuka wote, wamenigeuka. Nimebaki peke yangu katika kijiji.
Tobo la mwali limeleta kara, Zinduna we umeleta bala, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu Kenya, Zinduna wewe Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna.
Mjukuu wangu, panga mengi mjukuu wangu. Sasa mwenzako mjukuu wangu, ndafanyaje mimi mjukuu wangu? Zinduna, Zinduna nikufanya nini mjukuu wangu Zinduna? Zinduna leo nakupalilia Zinduna. Zinduna sijakuona Zinduna. Zinduna, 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 Zinduna sijakuona Zinduna.
Mama Shaka pole, Zinduna kwa kuwaibisha.